Miezi miwili imepita tangu kuokotwa kwa kichanga porini ambaye alitupwa na mama yake na kutokomea. Mtoto huyo anaendelea vizuri akilelewa na Bi Ziada Mlinde, mkazi wa kijiji cha Chiungutwa wilayani Masasi huko mkoani Mtwara. Mtoto huyo baada ya kuokotwa katika kijiji cha Chikukwe wilayani humo alifikishwa hospitali ya mji wa Masasi kwa uchunguzi zaidi, na baadaye Bi Ziada alijitokeza kukubali kumlea baada ya kuwa chini ya uangalizi wa uongozi wa wilaya ya Masasi. John Kasembe amefika nyumbani kwa mlezi huyo.
Hapa ni nyumbani kwa Bi Ziada Mlinde ambaye ni mkulima aliyewahi kupata mafunzo ya malezi na makuzi ya watoto. Kwa mujibu wa taarifa ya mtoto huyo aliyezaliwa Desemba 13 mwaka jana, Ziada alipatiwa taarifa ya kukubali kumlea tangu Desemba 18 mwaka jana.
Nani huyo? Baba.
Hapa anaeleza mapokeo yake na kuanza kumlea mtoto huyo.
Nafsi yangu kwa kweli ilistuka kwa sababu wapo wamama wengi na waona hawana mtoto tangu wazaliwe na wanalia kulilia mtoto, wanakwenda kwa waganga kutafuta mtoto. Ilikuwaje huyu mama nafsi yake mpaka akajisikia kabisa mtoto anamzaa na akamuacha? Kuna kipindi kingine huyu mtoto hata anavyolia na mimi chozi inanitoka. Kwa sababu gani? Na kwa sababu wiki ambayo nimempokea ile, kwa kweli wiki ile, wiki nzima hakulia huyu mtoto. Nikawa nasema mimi inawezekana kutokulia kwa sababu amelia muda mrefu sana usiku wote mpaka asubuhi. Na wao waliomuokota walimkuta sauti yani imeisha kabisa, ilikuwa kwa mbali. Ndio maana hata wiki moja niliyopokea hapa alikuwa ali sauti nimekuja kuisikia wiki ya pili. Kwa kweli kitendo tunachokifanya sisi akina mama ni kitendo cha kikatili.
Bi Ziada pia ameeleza hatua za makuzi ya mtoto huyo.
Na siku nimempokea asubuhi yake nikaenda kituo cha afya pale Chiungutwa, nikampima uzito, alikuwa na kilo 2. Nimeenda uzulio la pili, nimempima ana kilo 5. Kwa hiyo kwa kweli anaongezeka vizuri na yuko vizuri. Tangu amekuja sijapata maudhi madogo madogo kama anasumbua homa au nini, bado tu yuko vizuri.
Umeweza kumpa jina?
Tangu nimemchukua huyu mtoto jina lake Baraka.
Sasa anaitwa Baraka nani?
Upande wa baba bado sijampa baba yake kwa sababu kwanza alikuwa mikononi mwa ustawi wa jamii na bado ndo yuko mikononi mwao. Kwa hiyo na mimi naomba kama kuna uwezekano mtoto huyu mimi tukabidhiwa awe wa kwetu na mume wangu, aandikwe Baraka Mohamed Mtaule.
Kwa hiyo unapenda sasa mtoto huyu hawe wa kwako kabisa?
Napenda kabisa, ni kama ungekuwa na uwezekano hata leo nisikie tu naambiwa huyu mtoto ni wa kwangu.
Nimepokea vizuri na namlea kama wa kumzaa mwenyewe, kwa sababu ukizingatia huyu mtoto leo anakuwa kama yatima, yani hana baba wala mama. Kwanza hii ni ibada kumlea mtoto kama huyu.
Na sasa ametimiza miezi miwili tangia hapatikane na sasa analelewa katika kijiji hiki cha Chiungutwa wilayani Masasi. Kutoka hapa mimi naitwa John Kasembe wa Azam News.